Tusigombane, tusitukanane kisa na maana tofauti kidogo ambazo ziko kati yetu sisi waja Waislamu. La muhimu ni sisi tuzidishe yote ambayo tumeamrishwa, yote ambayo tumekatazwa tuzidi kuepukana nayo. Na katika hii awamu nimemwalika ustadha wetu Ustadha Naima Juma angalau atufahamishe haswa sisi wanawake tukaribishe vipi mwezi mtukufu wa Ramadhan, tuepuke tabia ambazo zimekuwa tabia sugu tangu jadi vipi, ili tumudu kufunga huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tutazungumza masuala ambayo yatatusaidia sisi kufunga vyema katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan na yatatuwezesha rasmi kukaribisha vyema huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wale ambao wamefunga nawatakia saum makbul, Mwenyezi Mungu atakabalie funga zenyu, na sisi ambao tunasubiri mwandamo wa mwezi wa East Africa na wasihi tu muzidi kujiandaa ili tumudu kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hii leo jioni bila shaka tutawatangazia mwezi, wapendwa wasikilizaji, ikiwa mwezi utakuwa umeonekana ama vipi. Kadhi mkuu bila shaka ataweza kututangazia. Hivyo basi kuwa na subra. Karibu ustadha wetu Ustadha Naima Juma.
Naam, shukran, alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Karibu sana.
Naam, shukran.
Umzima lakini
Nashukuru, alhamdulillah.
neema kubwa Mwenyezi Mungu ametujalia.
Naam, alhamdulillah, shukrani zote zinamstahikia Allah subhanahu wa ta'ala.
Nina swali kwa huyu mwanamke.
Naam.
Huyu mwanamke ajiandae vipi kiroho kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Naam, katika nafsi alhamdulillah, yani katika mwezi wa Ramadhani nataka mtu akiingia ndani ya mwezi wa Ramadhani awe na moyo ambao ni msafi, moyo ambao umesamehea wenzake, awe na nia ambao ni sahali, yani nia yake iwe ni ikhlas kwa ibada ya Mwenyezi Mungu katika kufunga saumu ya Ramadhani, kwa sababu Ramadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea kwamba Ramadhani inakuja yani kuturekebisha sisi, ushaona.
Kweli. Kweli.
Naam, kwa hiyo ikiwa mtu yani katika uzuri pale mtu amefanya istighfar yake moyo wake ukawa ni msafi, ndipo pale anaweza kupokea mwezi wa Ramadhani katika njia ambayo ni sawa. Yani Qur'ani inaweza ingia katika moyo wake, kwa sababu tunaambiwa Qur'ani haingii katika moyo ambao ni mchafu, moyo ambao uko na hikdi, moyo ambao uko na hasad, moyo ambao uko na chuki na wenzako, la moyo ambao uko na masala maneno ya kirongo, yani haya yote yaepuke.
Naam. Naam.
Yani ukishaepuka haya yote ni yote katika maasia tuseme.
Naam.
Naam, ukishaepuka haya yote ndipo pale unaweza kufocus yani katika ibada yako.
Naam.
Kwa hiyo ukiwa na moyo msafi unaweza kuingia katika Ramadhan ikiwa katika njia ambayo ndio sawa.
Hivyo basi tusafishiane nia, haswa kwa sisi wanawake.
Naam. Naam, kusafishana.
Unajua wanawake wana hii tabia ya kugombana. Unakuta mwanamke anamchukia mwenzake bila sababu, kufitinisha, yani tabia ambazo hazifurahishi na ni tabia ambazo hazimridhishi Mwenyezi Mungu.
Subhanallah. Naam.
Hivyo basi hizo tabia zote tuepukane nazo, safisha nia yako.
Kabisa kweli. Nia yako, naam, naam, kwa wenzako na Mwenyezi Mungu pia anaangalia nafsi yako, sio?
Kweli.
Anaiangalia nafsi yako kama iko sawa. Na Ramadhani yani inakuja kutengeza, yani ni mwili wako, ni akili yako yote, mwili wako msafi na kila kitu, ndipo pale utaweza kusimama ufanye ibada. Bila hivyo huwezi kufanya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kisha Ramadhani ni katika kushindana katika kufanya mema. Vipi utatanguliza mema na ikiwa moyo wako bado una hikdi, moyo wako una chuki, moyo wako husikizani na watu? Haiwezekani katika Ramadhani.
Kweli.
Inakuwa inapunguza ile amali yako na thawabu katika Ramadhani. Kwa hiyo inakuwa unajichokesha bure. Na pia Mwenyezi Mungu tumeambiwa kwamba mtu yoyote hawezi kuepuka na maovu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ana haja na yeye katika kufunga yake, yani chakula chake ama katika yeye kujizuia katika kinywaji chake.
Naam. Kwa kweli.
Hawezi kuepuka amali ambazo zote ni mbovu. Naam.
Na kuna maswali ambayo niliweza kupewa katika vipindi vilivyopita.
Naam.
Huyu mwanamke ana tabia ya kusengenya, ya kufitinisha, anajiuliza nitajizuia vipi ama hii tabia nitaiepusha vipi katika nafsi yangu?
Subhanallah.
Inakuwa ni vigumu, unakuta mtu katika mwezi wa Ramadhani, huyu mwanamke inakuwa ni vigumu kuepukana na hizo tabia ambazo alikuwa nazo awali.
Naam, naam. Naam. Naam, katika tabia ambazo ni za kusengenya, si Ramadhani tu yani, Mwenyezi Mungu amezuia.
Kweli.
Amesema ni tabia mbovu, ushaona ghiba na namima. Yani namima ni kufitinisha, na katika ghiba ni tabia ambayo ni ya kusengenya.
Naam.
Mwenyezi Mungu ameileta aya katika Qur'an pia inasema wailu likulli humazatin lumaza. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema adhabu kali yani kwa wale ambao wenye kusengenya. Yani wenye kusengenya kutumia vipaji vya uso, Yani mtu aweza kuwa karibu yako lakini ukamsengenya kwa macho. Mtu aweza kuwa karibu yako ukamsengenya kwa mdomo.
Naam.
Na mwenye kutumia pia katika kusengenya nyuma ya kishogo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka hiyo kwa sababu yani ni pale mtu anapoondoka kisha unaanza kumsema.
Aha.
Yani na Rasul sallallahu alaihi wasallam pia ameulizwa, yani katika kumsema mtu amesema hakika huwezi, yani ni dhambi katika kumsengenya mtu. Maswahaba wake, kuna sahaba kamuuliza, ya Rasulullah, je, ikiwa namsema katika uzuri? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema pia hiyo ni kumsengenya. Subhanallah, yani hufai, yani katika tabia ya kusengenya, yani mwanamke jiepushe sana, kwa sababu hizi ni amali za sheitani. Na hizi ndizo zinachangia nyingi sana katika mtu kwenda kuadhibiwa na kuileta hasira ya Mwenyezi Mungu karibu naye. Na inapokuja hasira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika kuna kuwa kuna rahma na baraka yoyote karibu yako. Yani unakuwa ni mtu ambaye saa zote pale popote utakapotokea, yani watu watakuwa hawana amani.
Naam.
Itakuwa saa yote unafitinisha, saa yote unasengenya. Naam, kuna pia yani katika hadithi inazungumza Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akipita katika safari zake, kisha wakenda wakasimama pale pamoja.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hapa tumesimama ni katika makaburi mawili. Katika hizi kabri wamezikwa watu wawili wanaadhibiwa ndani yake, na hawaadhibiwi katika madhambi ambao ni makubwa.
Naam.
Yani katika yani kusema yani madhambi makubwa, tuseme haya ni madhambi ambayo adhabu yake ni kubwa, lakini ni madhambi ambayo yani mwanadamu yani hatarajiwi katika madhambi yale kuingia katika haya.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mmoja anaadhibiwa katika kufanya namima na mwingine anaadhibiwa katika masala ya usafi, yani tohara, alikuwa ni mtu hawezi kujisafisha na mkojo. Yani tukizungumzia tuzungumzie huyu ambaye alikuwa anaadhibiwa katika masala ya namima, yani kufitinisha, na katika kufitinisha ndio huko huko katika kusengenya, kwa sababu utamsema mwenzako, utatoa maneno huku upeleke huku, kisha ukipeleka huku kunaharibika, kisha unakwenda huku tena unapeleka huku. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hawa wanaadhibiwa kwa sababu hiyo, na hapa ni adhabu al-qabri. Je, akitoka kaburini, yani katika siku ya Kiyama, na pia ana adhabu, ushaona, ndio ile kile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema moto mkali kwao.
Kweli.
Hakika ukitoka kabrini inakuwa pale hisabu yako inakuwa ni hisabu nyingine ya kwenda kuteketea katika moto. Kwa hiyo ni yani ni dhambi ambayo ni kubwa sana, yani tuseme kwa mwanadamu, yani unastahiki kukaa mbali sana nayo, kuiogopa, na kile ambacho kitakachokusaidia kama unavyoniuliza ni kwamba ni kufanya adhkar, kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwa wingi.
Kweli. Naam.
Ukimkumbuka Mwenyezi Mungu kwa wingi, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anakuletea rahma yake, unaweza kufocus katika mema. Sasa inakuwa wewe huwezi kushughulika mambo ya kuchunguza watu, mambo ya kuzungumza kuhusu watu. Inakuwa wewe time yako yote unaispend katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kisha Mwenyezi Mungu anakupa rahma yake, unaingia katika ibada yako. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akikupenda, basi huwa anakufahamisha katika masala ya dini.
Bila shaka nashukuru sana. Na kuna hii tabia ya kuangalia sinema, hizi soaps, mtu amefunga, lakini time ikifika tu anakwenda, unakuta kama ni miziki, yani kuna tabia mtu amejizoesha kabla ya Ramadhani anashindwa kabisa kuepukana nazo.
Naam. Aha. Naam. Naam.
Wengi wanajiuliza tabia kama hizi, kwa mfano hizi soaps saa zingine ni saa 2, mtu anaswali mbio mbio ndo astaghfirullah, Mungu atusamehe.
Naam. Naam.
Kama ujuavyo wanawake wengi wanapenda hizi soaps na vipindi mbalimbali.
Kabisa ni kweli.
Wanawake kama hawa sijui utawapa nasaha ipi ili wamudu kuepukana na hii tabia ambayo ni sugu, mwisho wa siku inafanya wasichume mema kikamilifu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Naam, hakika ni mtu kuelewa mwezi wa Ramadhani madhumuni yake ni nini.
Naam.
Ukishaelewa pale naona itakuweka mbali sana na masala kama haya. Itakuwa maanake mwezi wa Ramadhani, yani sidhani kama mtu ana time kabisa. Yani kunakuwa hakuna time ya wewe kufanya zile vitu ambazo unaweza kufanya katika siku ambazo zilikuwa si siku za Ramadhani. Kwa sababu mwezi wa Ramadhani hakika ni mtu amejikurubisha kwa Allah, yani vilivyo, ushaona.
Kweli.
Yani ukiona mwezi wa Ramadhani kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitaka takwa na ucha Mungu kwangu, utakuwa huna time ya kuweza kusikiza mziki, ya kuweza kuangalia soap operas, utakuwa huna time hiyo.
Kweli.
Time yako itakuwa ni Qur'an.
Naam.
Time yako itakuwa ni Qiyam. Time yako itakuwa ni hizi zote. Wote tunaomba kwa Mwenyezi Mungu. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man sama ramadhanan imanan wa ihtisaban ghufira Allahu ma taqaddama min dhanbi. Anasema yoyote mwenye kusoma, mwenye kufunga Ramadhani, yani imanan wa ihtisaban, yani mwenye kufunga saum na akasimama katika kisimamo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsamehea madhambi yake ambayo yaliyopita ameyatanguliza.
Yaliyopita.
Hakika ni mambo mengi sana tumefanya kuanzia Ramadhani ile mpaka hii, yani hapa katikati kuna gap ambayo ni kubwa sana ambayo tumemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kweli.
Unahitaji nini? Yani unahitaji maghfira, na hii chance Mwenyezi Mungu amekupa, why you wasting it?
Naam.
Hauwezi yani kwa nini uwe Yani
Uipoteze kisa na maana kitu ambacho kina maana.
Naam, kitu ambacho waweza kupata kila siku ziko katika internet katika siku zingine yani. Yani katika Ramadhani yani jitahidi, ikiwa siku nyingine huwezi kujitahidi katika time yako kujipa yani kufanya adhkar ama kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani mwanadamu anafaa kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala each and every hour.
Naam.
Yani na each and every hour pia tumechelewa, yani ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu saa zote. Lakini ikiwa Ramadhani hiyo yani jipe hiyo time yani namkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakuwa yani umechoka. Kwanza kwa mwanamke mimi sidhani kama ana time hiyo, kwa sababu asubuhi ukiangalia pengine utafanya katika kusoma Qur'an.
Kweli.
Umalize katika kusoma Qur'an, time imekwenda yani. Pengine ni mwanamke umeolewa una nyumba yako.
Naam.
Yani utakuwa waangalia watoto wako, shona utakuwa waangalia nyumba yako, alafu kuna kupika, alafu kuna time ya adhkar mwenyewe ujitengee katika time ya adhkar, alafu kuna time na swala.
So kweli.
Yani pale ukimaliza hata watu ukiwaandalia iftari, yani naam ushachoka yani hata mwili wako, yani wataka time kidogo upumzike, uswali isha upate ile kuswali sala ya Isha.
Kweli. Na tarawih.
Ukishaswali naam, ukishaswali sala ya Isha kuna swala nyingine ya tarawih ambayo inakuwa ni sunna, lakini ni ubora zaidi. Kwa manini? Inakukurubisha kwa Allah, inakuletea amali njema, unafutiwa madhambi yako. Kwa hiyo yani ni mtu kujizuia sana, yani pigana na moyo wako, funga moyo wako yani.
Kweli.
Naam.
Na umetaja tarawih, nikakumbuka kuna swali mwanamke aliuliza, yeye ana mtoto mchanga kuanzia miezi 6 kupanda.
Naam.
Huyu mtoto ni mtoto wa kupakatwa, ni mtoto ambaye bado hawezi mwambie tulia pale akatulia, na angependa sana kuswali tarawih.
Naam. Naam.
Sasa sijui itakuwa vipi, anauliza.
Anapenda kuswali tarawih msikitini.
Msikitini.
Naam, okay. Naam, tarawih mtu aweza kuswali hata nyumbani, lakini msikitini pia ikiwa ni mtoto ambaye ni wa kupakatwa na nini, waweza ikiwa yule mtoto atakuzoa ushui ama saa zote yani kumgeuza huko na huko, waweza ukaswali naye kwa sababu ni swala ya sunna pia.
Naam.
Yani si makosa sana ukaswali naye ukawa umempakata ama ukawa umekaa chini yani, lakini swala yako pia unaswali. Aweza akaswali na mtoto wake
Au mtu anaweza swali amempakata.
na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali yuko na wajukuu zake, wengine yani yuko kwenye shoulder, wengine kwenye mabega, lakini yuko swali nao. Ikifika time ya kusujudu amweka, kisha akafanya sijda yake Rasul sallallahu alaihi wasallam. Waweza ukaswali na mtoto wako umempakata, lakini isiwe amekutoa katika ushui, kwa maana masala ya swala ni kusikiza Qur'an.
Kweli. Kweli.
Tumeambiwa yani tulieni kisha muisikize Qur'an, ushaona?
Kwa umakini.
Na kisha msikize Mwenyezi Mungu anasema nini, kwa sababu inasomwa pale.
Naam. Kweli.
Kisha usiweze kubughudhu watu pia. Naam, ukiona mtoto wako ni wabughdha, kheri uswali tarawih yako nyumbani.
Naam. Nyumbani.
Naam, rakaa mbili mbili yote.
Naam.
Naam.
Naam, shukran sana. Na sasa mpenzi msikilizaji, nakupa fursa ikiwa labda una swali muulize ustadha wetu. Mimi namuuliza tu maswali ambayo nilikuwa nimeyapata hapo awali, maswali ambayo kwa kweli yatatuwezesha sisi kukaribisha huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Kwa wale ambao wamekaribisha, mimi nawatakia somo makbul popote pale mulipo, na kesho Mwenyezi Mungu atuwezeshe tumudu kufunga mwezi wote kikamilifu vile inavyostahili.
Inshallah, amin ya rabbal alamin.
Na kuna hawa ambao bila shaka wanajisahau sana mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wanaruhusu mapishi ya iftar inawafanya wao wasahau ibada.
Naam. Naam.
Mtu kuanzia asubuhi anajishughulisha, ataenda sokoni achukue hiki achukue hiki, ashafika kitu saa 6 ndio hivyo ashaanza kuandaa saa 7 ndo, yani hapati nafasi ya kufanya ibada. Yani wamegeuza Ramadhani kana kwamba ni mwezi wa kula, mwezi wa kupika.
La, naam.
Mtu amejiandaa tu na maresipi maresipi.
Naam.
Kweli.
Hakika ni makosa na sana iko na sisi wanawake.
Naam.
Na sana kama tujirekebishi katika haya, yani utajikuta ni mtu ambaye hukupata thawabu yoyote katika Ramadhani. Yani utapata thawabu ya kufunga tu, swala umechelewesha, Mwenyezi Mungu anaangalia.
Naam. Naam.
Naam, saumu ni nguzo na swala ni nguzo.
Kweli.
Na ukiangalia swala pia ina uzito wake. Ushaona? Kwa hiyo katika kuswala na Mwenyezi Mungu amesema katika kwa muumini swala ni katika wakati wake, ni kwa wakati wake.
Naam.
Naam. Yaani mweke Mwenyezi Mungu mwanzo. Ukimweka Mwenyezi Mungu mwanzo na yeye atakuweka mwanzo. Yaani kile chakula chako ikifika ni time ya swala. Waweza ukazima gasi yako, ni jiko lako, ukaipua sufuria, ukienda ukaswali, inakuchukua dakika ngapi?
Naam.
3, yani takriban sana ikikuchukua ni 5.
Kweli.
Naam.
Naam.
Sasa utaswali swala yako pale, umalize swala yako utafanya kazi zako. Na kila swala tuko na yani labda pengine wakati wa maghrib na isha. Yaani katika kila swala tuko na takriban labda 2 hours. Naam, katika masaa mawili Subhanallah, utakuwa umefanya mambo mengi sana, ushaona. Kwa hiyo hakuna excuse na masala ya swala ama kuchelewesha, na pia tumeambiwa pia katika wenye kuchelewesha pia adhabu pia inawashukia wenye kuchelewesha swala, wenye kupuuza swala zao. Katika Suratul Maun Mwenyezi Mungu anasema, yani hiyo Mwenyezi Mungu anasema kwa wale ambao ni wenye kuchelewesha swala, yani Waislamu ambao wenye kupuuza swala zao. Kupuuza kivipi? Yani Allah shasema unapuuza swala ni yule ambaye haswali na yule ambaye anachelewesha swala. Naam, inshallah. Kwa hiyo usicheleweshe swala yako, mweke Mwenyezi Mungu mbele, alafu kisha iangalie mapishi yako na kile kitu. Hii ni dunia, subhanallah. Mwenyezi Mungu anakuangalia mpaka akhira. Kwa hiyo kuwa na hofu, kisha na swala, katika swala inataka yani kumcha Mwenyezi Mungu sana, yani kuweza kusimamisha hiyo ibada ni fardhi ambayo ni kubwa.
Bila shaka. Wacha tuingie madukani kidogo, alafu nitarejea muda usiokuwa mrefu.
Naam.
Wabarakatuh. Here to remind you about Mama Saadia Children's Home yet again in this holy month of Ramadan. This is an orphanage situated in Athi River opposite KMC Primary School. They have 100 kids aged between 3 to 15 years and are requesting for your support for the orphans this holy month of Ramadan with iftar, rent, salary, clothes and administration cost. The mission is to restore hope and provision of basic needs to the orphans. Rasul sallallahu alayhi wasallam says, whoever takes good care of an orphan will be together in paradise like this, signifying the middle and the index finger. We are asking Muslims at large to contribute and help the kids, inshallah. Your coin will not go to waste. It will make a difference in the life of an orphan, and Allah subhanahu wa ta'ala will reward you abundantly in this holy month of Ramadan. You can drop your iftar at our home. Give for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala and build your hazina Yawmul Qiyamah. You can send your contribution to M-Pesa paybill number.